Simama, simama, usichelewe, simama, mama, simama, simama, usichelewe, simama, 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 usichelewe, simama, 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 usichelewe, simama, oh, simama, usichelewe, simama. Mama, simama, simama, usichelewe, simama. Simama, usichelewe, simama, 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 usichelewe, simama. Simama, simama, usichelewe, simama. Oh, simama, usichelewe, simama. Oh, simama, usichelewe, simama, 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 usichelewe, simama. Simama, simama, usichelewe, simama. Nasema simama, simama, usichelewe, simama. Simama, simama, usichelewe. Amen. Mungu asante kwa sababu Roho wako anatuongoza, Roho wako anatuuisha, Roho wako anatusaidia hata kujua nuru ya wokovu, kujua nuru ya maandiko, kujua mamlaka na nguvu za Biblia, kujua mamlaka na nguvu za Mungu, kujua mamlaka na nguvu za Yesu, kujua mamlaka na nguvu za Roho Mtakatifu, kujua mamlaka na nguvu za malaika, kujua mamlaka na nguvu za wana wa Mungu, kujua mamlaka na nguvu za watumishi wa Mungu. Bwana, tumesimama sasa bila kukawia. Tumesimama watumishi wako ili kusema na kanisa. Mungu, sema na watu wako wanasikia. Bwana, uisha roho zetu, uisha nafsi zetu, uisha nia zetu za ndani kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Bwana, tupe maendeleo, tupe upenyo, tupe baraka zote ambazo tunazitaka katika roho na mwili. Kwa jina la Yesu, kanisa liseme amina. Sema amina tena. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ukae. Leo nataka nizungumzie juu ya nguvu ya nia ya pamoja. Nguvu ya nia ya pamoja. Nguvu ya nia ya pamoja. Nilikuwa najaribu kutazama ili neno lenyewe nia, kwa sababu katika uumbaji tunaambiwa sisi tumeumbwa mwili, nafsi na roho. Sasa nikawa najiuliza nia inakaa wapi? Nia inaitwa mind. Nikagundua nia ina uhusiano mkubwa na sehemu ya ubongo au kwenye akili, lakini pia imeshikamanishwa na nafsi. Umeshaelewa? Lakini sasa hiyo nia yenyewe huwezi kuigusa. Ubongo unaweza ukagusa, lakini nia huwezi kuigusa. Lakini inahusisha katika fikra, utendaji wa mawazo na maamuzi, na hivyo imeshikamanishwa na nafsi, kwa sababu hapo ndio mahali ambapo nia na nafsi vinakutana, alafu inaweza vikazaa mawazo machafu. Tutazame huu ujumbe makini sana. Mwili sio kazi kuuelezea, kwa sababu mwili kila mtu anauona, lakini leo nimekupa angalau ujue kwamba hii nafsi inayotajwa ina muunganiko mkubwa na nia, na sehemu yake ni ya kifua. Na unaweza ukaniuliza kwamba roho inakaa wapi, kwa sababu mtu ikitokea labda pengine amekabwa hivi alafu ikatokea ameshikwa kwenye sehemu ya shingo, anasema nimekabwa roho. Je, roho pia inakaa wapi? Roho kwa kawaida inakaa kila sehemu katika mwili wa mwanadamu, kwa sababu roho ndio mtu mwenyewe. Roho ndio mtu mwenyewe, kuanzia kichwa mpaka miguu, roho iko kila mahali, kwa sababu wewe ulipuliziwa pumzi ya uhai.
Kwa hivyo ulivyo wewe, ukisha tu ondoa mwili unabaki roho, kwa maana hiyo roho baadaye inaweza pia ikapata mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka tuzungumzie kuhusu nia, na nadhani kwa kifupi kidogo nimeeleza, tumeelewa kwamba kitu nataka kuzungumza ni kitu ambacho kinahusishwa na nafsi na akili, na hicho kitu kina nguvu sana kwenye maisha ya mwanadamu, kwa sababu kinaamua mambo mengi sana, aidha mazuri au mabaya, mema au yanayoleta maumivu na uchungu. Lakini naamini mtauona, nishauona uko hapa. Nguvu ya nia moja, nguvu ya nia moja. Tusome kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa nguvu ya nia moja. Warumi sura ya 12 nasema mstari ule, nasoma mstari wa 16. Mstari wa 16 nasema, mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi. Kama inatokea mke na mume mpo katika ndoa, alafu kila siku mnatofautiana mawazo, manake sio tu mnatofautiana mawazo, pia mnatofautiana nafsi, kwa sababu hayo mawazo yametoka kwenye nafsi ambayo ina muunganiko na nia. Kwa hiyo mnapotofautiana huku nje, kati ya mke na mume, kati ya mchungaji na washirika, hicho kitu kimeanzia ndani. Sasa kinachotokea ni nini? Kwa nini Paulo anawaambia Warumi wanahitaji kupatana nia zao? Kwa sababu kama mke na mume msipopatana katika mambo mnayoyafanya, labda mume umekuwa ukiyafanya wewe mwenyewe tu na kuyasukuma peke yako, utatumia nguvu nyingi sana. Unajua kuna wakati mume anaweza kuwa ndo mwenye kazi, mume ndo mwenye biashara, mume ndo mwenye mtaji. Sasa anachokifanya, mke wake anajua sehemu ndogo sana ya hiyo kazi, ya hiyo biashara, na anajitahidi kuisukuma. Lakini nataka nikwambie, yale maendeleo uliyoyapata kwa kuisukuma biashara wewe peke yako, au hiyo kazi wewe peke yako, na mke wako yuko gizani hajui vitu vingi. Kama mke wako angejua jinsi unavyoifanya ile biashara, changamoto unazopitia, mngeisukuma mara 10 zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Biblia inasema hivi, mmoja anaweza kupiga watu 1000. Yaani mimi peke yangu Mungu ananipa nguvu ya kusukuma majeshi ya watu 1000, mimi peke yangu. So ninapofanya hii kazi ya huduma nikiwa mimi peke yangu, nina nguvu ya watu 1000. Lakini kama nitamuhusisha mke wangu kila kitu ninachokifanya katika huduma, kwamba kwa mfano jana nilikuwa namwambia leo nitahubiri somo gani, nitafanya nini. Ninapomuhusisha kumweleza kile ambacho nitafanya, yeye atakapoenda kuomba na kumwambia Mungu, weka upako juu ya mtumishi wako kwa somo hili, mpe akili kwa somo hili, nguvu inayokuwa ndani yangu ni ya watu 10,000. Ndivyo ambavyo Musa aliwaandikia Waisraeli. So kuna watu wengi mmechelewa kufikia maendeleo kwa sababu nyinyi na wake zenu ni watu wawili tofauti. Mnakutana katika mwili tu, lakini sio katika nia za biashara, sio katika nia za huduma, sio katika nia mbalimbali. Kwa hiyo unasukuma wewe peke yako, rafiki, utatumia nguvu nyingi sana sana, na utashangaa. Na unajua kuna wanaume wengi wanafikia sehemu wanalalamika, na sisi wanaume kwa bahati mbaya huwa tunarudi kulalamika kwa wake zetu wakati mambo yashaharibika. Yaani mambo yashakuwa magumu kazini, ndio unamsikia baba anaanza kusema, unajua sijui fulani kaniharibia biashara, sijui imekwenda hivi. Baada ya kuharibika, hajasema wakati wanaanza. Hawa nia zao zimegawanyika. Kile ambacho anakiombea mke wake sana ni kumwombea Bwana mlinde mume wangu, mfanikishe, lakini katika nini haelewi. Kwa hiyo Paulo akawaambia Warumi, kama mnataka mfanikiwe, jambo la kwanza, pataneni nia zenu. Ukisoma katika sura ya 15 ya Warumi mbele kidogo, mstari wa 5, sura ya 15 mstari wa 5 Warumi, na Mungu mwenye saburi na faraja, awajalie kunia mambo yanayogawanyika kati yenu. Ndivyo anavyosema. Ndivyo anavyosema. Anasema Mungu awajalie kitu gani? Awajalie kitu gani? Ni kwa sababu ndoa nyingi watu hawanii mamoja. Ni kwa sababu familia nyingi, yani Paulo imemlazimu mpaka aandike kwamba katika eneo hili mnahitaji neema. Unajua mume anapanga peke yake atanunua kiwanja wapi, ndio eneo ambalo analipenda yeye, wala hajui kama mke wake ile eneo alipendi, kwa sababu pengine ile eneo lina vitu vingi mke anavijua kuliko mume. Unakuta wakati mwingine mke ambaye pengine ana uwezo anafanya vitu vyake mwenyewe, hata mke wake hajui, alafu baadaye mume akija kustuka vinaleta shida. Paulo mtume akawaambia Warumi, ili jambo limekuwa zito sana kwenye maisha ya watu. Sasa mnamhitaji Mungu awajalie. Unajua sisi hapa nikiuliza wanaume wangapi ambao wake zao wanajua akaunti zao na wana uwezo wa kuchukua kadi wakachukue pesa? Nyosheni mikono. Nyosheni mikono hapa. Una kadi ambayo mke wako ana uwezo bila kukuuliza, yani akaichukua akaenda benki akaenda kutoa pesa na zikaingia kwenye matumizi. Ni kwa sababu hatuna nia moja. Sasa siku utashika adabu siku ukidedi, mke wako hajui chochote na hata kadi hiyo kutumia hajui, mpaka akazitoa hizo pesa, ni shida. Hata namba za siri za simu zetu, watu wengi mnanitazama kwenye YouTube, mke wako hajui. Tena watu wabaya wanasema hivi, eti usishike simu ya mkeo, usishike simu ya mmeo. Hao ni watu ambao nitakuonyesha baadaye, ni watu ambao nia zao zimechafuliwa. Sasa mke wangu asishike simu yangu, ina shida gani? Ukiona mtu hata binti yako au kijana wako ukishika simu yake, baba simu yangu ya nini? Jua huyo mtoto huna mtoto. Nia yake sio njema, ndio maana ana vitu ambavyo hataki uvione. Nia imechafuliwa. Mke lazima awe na access ya kushika simu ya mume. Shida iko wapi? Kama unaamini kwa mke mmoja, unaamini kwa mume mmoja, una shida gani? Basi kama unaamini kwa wake wanne, mwambie mkeo una wake wanne ili awajue nani na nani. Akishika simu yako akikuta Hadija, Mwajuma, si na cha usiku, ajue wote wa kwako. Lakini pamoja na kwamba una access ya wanawake wanne, lakini bado mkeo huwezi kumruhusu kushika simu yako, ni kwa sababu una wengine zaidi ya wale wanne. Kwa sababu nia yako ya ndani ina vitu inavificha mkeo asijue. Na unajua kwa nini nia za watu zimechafuliwa? Nitakuja kuonyesha baadaye. Ni kwa sababu ya mapokeo. Watu washaambiwa si mwanamke ni mtu wa namna gani, watu washaambiwa si mwanamume usimuonyeshe vitu vyote. Yaani nia zetu zimechafuliwa tangu utotoni. Na unajua hata wengine hapa mpokei Roho Mtakatifu kwa sababu nia zenu zilishachafuliwa sana. Na unajua Roho Mtakatifu akija huwa anataka kwenye hiyo nia ndo anapasuaga hapo kwanza. Kwa sababu hapo ndo kwenye shida, hapo ndo kunapowaza mawazo machafu, hapo ndo mtu ambaye nia yake ikichafuliwa anawaza kuiba, anawaza uasherati, anawaza uzinzi, anawaza vitu vya ajabu ajabu. Unajua kuwaza kuoa na kuolewa ni kitu kizuri, lakini ukijikuta mawazo hayo yanasababisha hadi usiku mapepo ya kujia ufanye nayo mapenzi, umeshapita mipaka. Mawazo hayo yanasababisha uone mwanamke wa Kiarabu au wa Kizungu uko naye na unafikiri ni ndoto ya Mungu. Sio ndoto ya Mungu, uliwaza sana mchana kuhusu ngono. Sasa na kwa sababu ngono unazowaza umefikiria sana kuhusu wazungu upate nafuu ya maisha kwa kudhani kwamba hakuna wazungu maskini, shetani anakuletea sura la kizungu usiku, alafu anakuchafua kiroho. Paulo mtume anasema katika Warumi 15, anasema na Mungu mwenyewe mwenye saburi, yani Mungu mvumilivu, na Mungu mwenye saburi na faraja awajalie kunia mamoja ninyi kwa ninyi kwa mfano wa Kristo Yesu. Kanisa lazima liwe na viongozi ambao wana nia mamoja. Kwaya lazima wanie mamoja. Walimu wa watoto lazima wanie mamoja. Wakishaanza kuwa na nia za tofauti tofauti, ujue kabisa hawatatoboa, hawatafanikiwa. Na maandiko yanasema kama nia ipo, unisikilize hapa. Biblia inasema ukiwa na jambo una nia nalo, Yaani 100% katika Kristo Mungu anakufanikisha. Sasa mkiwa na nia ya kujenga nyumba, we na mkeo, hata kama hamna kitu mtajenga. Sasa mkija mnazungumza wewe na mkeo, mume anasema unajua mke wangu sasa naona ni wakati wa kununua gari. Mume anasema wewe unajua kununua gari mafuta yamepanda, hamtaipata. Hamtaipata, hana nia hiyo. Kama ndio mume anasema tununue gari, alafu mke anasema mimi ninavyoona gari ya nini wakati tunapanga nyumba tunazidi kuteseka, tujenge nyumba. Nyumba hamjengi wala gari hampati. Mpaka mje pamoja. Na kama mtapata, basi mmoja wenu katumia nguvu nyingi mno. Anaweza kutumia nguvu nyingi mpaka aingie kwenye vikoba, mpaka akope, si afanye nini, baadaye lile deni linawatesa, linawasumbua kwa sababu zile nia zimegawanyika. Lakini kama mkiwa na nia kabisa, kama uko peke yako sasa, ni kijana umeokoka, una nia na jambo fulani, nataka nikwambie unatoboa na unafanikiwa. Katika Wakorinto wa pili sura ile ya 8 mstari wa 12 Biblia inasema, Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 12, maana kama nia ipo, sikiliza, kama nini? Kama nini? Mwambie jirani yako una nia na jambo gani? Unajua mtunga Zaburi anasema Bwana awapatieni haja za mioyo yenu, kwa sababu nia inatoka kwenye mawazo mpaka kwenye nafsi, mpaka kwenye nafsi, mpaka kwenye mawazo, iko ndani. Kwa hiyo anasema hiyo ni haja Bwana akupatie kwa jina la Yesu. Anasema kama nia ipo, mtu anafanya nini? Mtu anafanya nini? Mtu anafanya nini? Anasema kama nia ipo ukubaliwa, si kwa kadiri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadiri, si kwa kadiri, si kwa kadiri alivyo navyo mtu. Bwana asifiwe. Yaani sikiliza, kama nia ipo, haijalishi ulichokishika mkononi. Kama una nia kulibariki hili kanisa kifedha, usiangalie akaunti yako ina shilingi ngapi. Kama una hiyo nia, Mungu atakupa hela na utaleta. Shida hamna nia na kanisa, mna nia na vijumba vyenu. Wengi hapo ukiangalia wana vinia ya kupata TV, wana vinia nia ya kupata vitu fulani. Yaani unakuta mtu kajaa nia nyingi za ubinafsi sana. Hizi nia tulizonazo nyingi sana ni unajua hapa Paulo alikuwa anazungumzia kuhusu kutoa. Wewe jaribu kuwaza, unawaza mara ngapi kuhusu Mungu na unawaza mara ngapi kuhusu ya kwako? Unawaza mara ngapi? Wewe jiulize. Hapa alikuwa anazungumza kuhusu kutoa kwamba haijalishi wewe kanisani ni maskini kiasi gani. Kama una nia kabisa, unasema Mungu nataka mwaka huu nimkutolee milioni 5. Kama una nia, anza kuombea. Utashangaa siku umepata. Sasa shida itakayokuja ukipata, utazileta au la? Kwa sababu Mungu anakupa kwa kadiri ya nia, sio kwa kadiri ya ulivyo navyo. Na sisi hatupangi kwa kadiri tulivyo navyo. Watu wa dunia ndio wanapanga vibajeti vyao, wanakaa chini na mkeo, unajua tumepata mshahara 100,000, kwa hiyo unga kilo 5, si majani ya chai, mpaka fungu la 10 lote limeenda kwenye majani ya chai, basi bwana anajua. Sisi hatupangi kwa kadiri ya tulivyo navyo, tunapanga kwa kadiri ya nia tulionayo katika Kristo. Unapanga safari wakati nauli hujapata. Unapanga shule ya kusoma mwanao kabla hiyo ada hujapata. So unaanza wewe mwenyewe kusema hiyo shule bei mbaya, nitapata wapi ada? Wewe hujawa na nia ya shule nzuri. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, unasomesha watoto wako kwenye shule nzuri nzuri, hela unapata wapi? Nikamwambia nia yangu ni kwamba wasome kuliko hata hizo. Hiyo ndio nia. Ukisikia unaanza kusikia kama kuwa na kagari gari, ujue gari inakuja kwa sababu nia ishakubali. Anaendelea kusema kama nia ipo ukubaliwa kwa kadiri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadiri ya asivyo navyo. Mungu atakwenda kukupa kuliko vile ulivyo navyo. Lakini kwanza una nia gani? Mchungaji, mimi na 200 tu, ningeweza kutoa zaidi ya hiyo, au na 300. Ile nia ya ndani itakwenda kuleta vitu vingi sana. Itaenda kuvuta vitu ambavyo sisi wengi hatukuwa navyo, lakini tulikuwa na nia nao. Unajua Biblia inasema Suleiman alikuwa na nia ya kumjengea Mungu hekalu ambalo sifa yake itaenda dunia nzima, lakini alikuwa hana mielezi.
Mielezi iko Lebanon. Ushaelewa? Hana merikebu, ziko Tarshishi. Lakini alipotia nia, Biblia inasema alipokuwa na nia, anasema nilikuwa na nia ya kumjengea Bwana. Mungu akamuinulia watu wenye mielezi, watu wenye sijui nini, walimkusanyia vitu dunia nzima, akajenga. Utajenga. Nasema utajenga. Nasema utajenga. Jambo la kwanza, tatizo la nia iliyogawanyika. Tatizo la nia iliyogawanyika, kwenye mabano hakuna majibu. Uelewe hivi. Ukiwa na nia iliyogawanyika hamna majibu. Tatizo la nia iliyogawanyika, kwenye mabano hakuna majibu. Basi. Yakobo kwenye sura ile ya kwanza, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 8, sikiliza. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 8. Lakini mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima na aombe. Mwambie jirani yako, akili na hekima zinaombwa. Asije kuambia mtu ushakuwa mzee, unajua sehemu ya seli zako zinakufa sana, hata ukiomba kuwa na hekima hautaipata. Hapana. Maandiko hayasemi hapo wewe ni mzee ama kijana. Unajijua kwamba umepungukiwa hekima na watu wanakuona wewe ni mzee usiye na hekima, wanakuona ni mama usiye na hekima, unaropoka ropoka, unatoa toa siri sehemu ovyo ovyo. Piga magoti, omba. Watu mpaka wanakukwepa, wanasema ukiongea na huyu mama kila kitu ataenda kusema, maanake huna hekima. Watu wenye hekima kuna vitu hawasemi. Watu wenye hekima kuna vitu hawazungumzi. Wewe ukijikuta kila kitu unazungumza, kila kitu unazungumza, kitu unakizungumza, unazungumza, unaumiza watu, unaonea watu, unakwaza watu, unafanya vitu vya ovyo, umepungukiwa na hekima. Biblia inasema omba dua. Kwa hiyo haijalishi umri ulionao. Anasema lakini mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala akemei, naye atafanya nini? Atapewa. Wewe ni kijana unajihisi kama mambo yangu hayaendi, nahisi kama sina akili vizuri. Kuhisi ni vizuri, kwa sababu kama unaona kila ukipanga biashara haziendi, si kuna tatizo sehemu fulani, kuna sehemu network haishiki. Hey, kwa sababu wewe kwa mfano mtu anasema mimi siwezi kufanya biashara, lakini anajua vitu vingi sana vya kufanya. Anajua kutengeneza machapati, anajua kutengeneza maandazi. Sasa unasema hujui biashara, Mungu amekufundisha kutengeneza chapati na maandazi za nini? Ule na familia yako tu. Basi si utengeneze, Mungu akupe akili kutengeneza machapati na maandazi, uwapelekee watu wenye mahoteli wakuuzie. Ukiona hivyo ujue umepungukiwa na hekima. Unajua mchungaji, mimi sina mtaji. Ukijua una mtaji na unahangaika na mtaji muda mrefu, ujue una hekima. Kwa sababu mtaji unapatikana kwa washirika hawa wapendwa hawa hawa. Ukiwaendea kwa hekima, ukawaeleza mambo yako. Biblia inasema yule mwanamke ambaye alikuwa maskini akawaendea wazee watawala wa mji kwa hekima yake, akawashawishi. Yule ambaye alikuwa anatabisha mji akauawa, kichwa kikatupwa. Ukiwaendea hapa baadhi ya watu kwa hekima ulionayo, hawa wanaosema hawana hela watakupa hela. Lakini ukijua kwamba huna uwezo wa kumiliki vitu fulani fulani nyumbani kwako, ujue kabisa huna hekima, kwa sababu inasema mwenye hekima anajaza vitu nyumbani kwake. Ukijiona wewe miaka nenda rudi unalala chini, hata kupata godoro inashindikana, wewe huna akili. Yaani huna hekima. Wewe sasa unahusika na swala la kwenda kuomba. Mpo? Nauliza mpo? Ukijigundua kwamba kila rafiki aliye na uwezo baada ya muda mnagombana, ujue wewe huna hekima. Kwa sababu hujui jinsi ya kukaa nao. Kwa sababu zamani alikuwa anakupa 20,000. Sasa akiwa na 20,000 unamwambia una hata buku 5. Anaanza kuona kumbe sio akumpa 20,000 wa buku 5. Siku nyingine utamwomba mpaka buku. Hujawahi kuona watu namna hiyo? Unakuta mtu anakuja anakuambia bwana nikopeshe 50,000. Mtu mwenye hekima ukienda kukopa 50,000 ukiambiwa sina, uombi hata 40,000. Unaondoka. Kwa sababu haja yako ni 50,000 na haijapatikana. Lakini asiye na hekima anasema sasa hata kama una 50,000 hauna mapeni mapeni ya nauli ya kunitoa hapa nilipo, si uondoke kwa miguu mpaka nyumbani kwenu, kwa sababu una hekima. Sasa utaona marafiki wengi wanaanza kutupa mkono, wanaanza kuacha, ujue huna hekima. Yakobo akasema ndugu yake, Bwana, ukipungukiwa na hekima omba.
Amina.
Wewe Mimi dada zangu hawanipendi, oh ndugu zangu hawanipendi. Huna hekima, kwa sababu ukienda kwao kila chumba unaingia tu. Jamani, huko ndo mnakaa na shemeji. Mna kitanda kizuri nyie. Jamani, wenzetu mmebarikiwa, umetoka huko. Bafu leo linanukia. Ili bafu, una hekima. Watatamani uondoke faster. Anasema mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima na aombe. Kila siku kama unagombana na mkeo, wewe mwanamume huna hekima. Kwa sababu unapaswa kujua wanawake unakaaje nao. Unajua Biblia inasema nini? Tunakaaje na wanawake? Tunakaa na wanawake kiroho au kiakili? Tunakaa na wanawake? Sasa ukishakuwa na akili unakuwa ushamjua mkeo kwamba mke wangu anapenda sana kuongea, mpe nafasi aongee mpaka asinzie. Wala hamtagombana. Kwa sababu hawa wakina mama ndio nature kuongea. Wanapenda kuzungumza. Na kwa sababu tangu asubuhi ulikuwa haupo naye, aliona vituko vingi vya mtaani ukiwa haupo, anataka akirudi vyote akwambie. Yaani leo kuna kuku karuka hapa mpaka kwenye dirisha, nikajua pepo kabisa. Unaambia ndio. Usiseme mama unaletea mambo ya kipuzi, mimi nimechoka, mwache aongee. Na baadaye anasema hata hivyo baba fulani, kuna vitu hapa muda mrefu nimevifuatilia, wewe hujui. Naambia vitu gani? Hivi hujaona watoto wa mama fulani sura zao zinatofautiana? Kuna mzee mmoja anaingiaga usiku ndo mwenye yule mtoto. Mwambie sawa mama, wewe ndio umeona. Ukishamwambia unaletea mambo ya kipuzi, umemkwaza. Kama alitaka kukuwekea chakula, moyo wake unakuwa mzito, anachelewa kukuwekea. Kama alitaka kukuwekea maji haraka, unasikia moyo umekuwa mzito. Kwa sababu tu hujamsikiliza. Biblia inasema mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima. Hapa kina mama mtakuwa mashahidi. Hivi kuna mwanamke asiyependa kuongea na mume wake kwa muda mrefu? Sinauliza. Kuna mwanamke anajisikia vizuri kuona mume wake anaongea na mama yake mzazi muda mwingi, yaani mpaka saa 7 usiku kwenye sebule wanaongea na mama yake mzazi, wanaangalia tamthilia. Huyo mwanamke atatangulia kitandani, lakini usingizi hapati. Na kama ni mtu wa kiroho ataanza kumkemea huyo mama mkwe, aondoke kesho kwa jina la Yesu. Ondoka kwenye nyumba hii, umeletwa na shetani, sio Mungu. Kitandani huyo mama atakwenda kitandani, baadaye atatoka atasema, mama mnaangalia TV mpaka saizi? Mwanangu kijijini TV hakunaga. Lakini huyu mwanamke anaugua kwenye nafsi yake kwa sababu anataka akaongee na mmeo. Ndio maana unajua mimi hata mimi siangaliagi sana TV na watu wengine. Siangaliagi sana TV, napenda TV iwe chumbani. Na hata mimi sinaga muda wa kukaa sana sebuleni, sina. Wala TV siangaliagi sana. Kwa sababu naangalia nani anayependa kuangalia TV, labda ni wanangu. Sasa kama nitakaa nao masaa 3, yule mama anaweza asiseme. Lakini siku atakwambia, naona ukiwa na wanao kwenye TV masaa 3 nasikia raha sana. Lakini nikikueleza kidogo tu habari za kwetu, hebu tuache hayo tumwachie Bwana. Hizi ndoa nyingi zinavunjika duniani kwa sababu ya kukosekana hekima. Mtu mwanamke aliyempenda kabisa, aliyemjali, waliyependana, katikati wanatofautiana kwenye vitu vidogo vidogo tu, kwa sababu mwanamume hana muda wa kumsikiliza mkewe. Anasema kama yupo mwenye tatizo hilo na ananisikia kupitia YouTube, aombe kwa Mungu ambaye akemei, atakupa akili ya kuishi na mkeo. Mstari wa 6 anasema ila aombe kwa imani. Hayo maombi yafanyike kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Mstari wa 7 anamaliza, anahitimisha, anasema maana mtu kama huyo asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mstari wa 8, mtu wa nia mbili, mwenye kusitasita katika njia zake zote. Unapogundua kwamba nataka kufanya kitu, nia yako lazima iwe hodari. Lazima ushawishike ndani na kwenda kumwomba Mungu hekima. Usiweke neno na umri huu kweli nitapata hekima na nimeharibu muda mrefu. Wewe nenda kaombe.
Ukisema nakwenda kumwomba Mungu akili kwa ajili ya watoto wangu, usiseme na huyu boga sio nimemwombea mara nyingi na haelewagi, huyu ataelewa huyu. Wewe nenda kamwombee bila shaka yote. Usisite site, kwa sababu anasema mtu kama huyo mwenye nia mbili asidhani ya kwamba atapokea kitu. Hapa ndipo Wakristo wengi walipopoteza majibu ya maombi yao, kwa sababu kile anachokifikiria na anachoomba au anachosema na anachoomba baadaye ni tofauti. Anachosema ni hali ngumu za maisha, anachoomba abarikiwe. Sasa unabarikiwaje? Niliwafundisha watu waliokuwepo hapa siku ya Jumatano, waliokuja walifaidi. Nikasema mji wowote au mahali popote unapopalaani usitarajie kama patakubariki. Ukishasema biashara hii haiwezi kunisaidia, haitakusaidia tena. Yesu alilaani miji mbalimbali, ukiwepo mji wa Bethsaida. Katika miji ambayo Yesu alilaani, Kapernaumu, Korazini, mji mmoja wapo aliulaani unaitwa Bethsaida. Na siku moja kwa bahati mbaya Yesu akiwa katika mji huo wa Bethsaida akajua la kipofu, na kipofu akamwambia naomba uniponye. Na Yesu anakumbuka alishaulaani huo mji. Biblia inasema akamshika mkono akamtoa katika mji wa Bethsaida, akaenda naye nje, ndio akamwombea akapona. Sikiliza haya mambo ya kutamka tamka, hapa hali ni ngumu, mpendwa, hautatoboa kwa sababu umeshalaani nchi, umeshalaani hii miji, umeshalaani. Alilaani miji katika Mathayo sura ya 10, akakutana na yule katika Mathayo sura ya 10 akakutana na yule kipofu kwenye Marko sura ya 8. Yesu akajua mahali unapopalaani usitarajie kupata kitu. Sio kama watu tunasoma hiyo kitu tunakielewa. Hata kama unaishi mahali penye njaa kiasi gani, usitamke laana juu ya hilo eneo, kwa sababu na wewe halitakupa hela. Kwa sababu wewe unaishi Zanzibar, unategemea upate hela za hapa, lakini kila siku Zanzibar maisha magumu, vitu bei ya gari. Lini Zanzibar itakupa hela ya kufanya maisha yawe rahisi? Na wewe unapata hela humu humu Zanzibar, kama sio marikiti kazini, kama sio kazini hotelini, kama sio hotelini kwenye sehemu fulani. Humu humu ndio unapata kiwa upate hela. Sasa umepalani. Yakobo anasema mtu mwenye mawazo hayo anachukuliwa tu na maneno ya mtaani. Unajua tunabebeshwa maneno na watu, lakini nataka niwaambie watu wengi hapa ambao mnaishi Zanzibar, huu uchumi mlionao mngekuwa bara msingekuwa nao.
Amina.
Simseme amina tena. Ndio maana hamtaki kuondoka. Mbona muondoke? Kama huko mnakosema kuna hali nzuri, mbona hamwendi? Mpo hapa mmeng'ang'ana. Mpo kwa sababu hapa pamewabariki. Na wengine mmejenga mpaka nyumba hapa. Mmenunua magari hapa. Ungekuwa kwenu wewe kijijini wewe, hata isura yako usingejua kulivyo na njaa kule kwenu. Lakini kila siku, hey, Zanzibar hali ngumu. Na jamani vitu. Na kitambi kinakutoka na hali ngumu. Au sio nyie? Na hata wakati mwingine ukipata majaribu ya kufukuzwa kazi, hata uendi kwenu likizo ukakae. Upo hapa hapa, sio mwende likizo ukakae vijijini kwenu huko. Mnakosema kwamba kwa chakula rahisi. Si mwende. Huko kwenye chakula rahisi kuna maskini kibao. Anasema mtu mwenye nia mbili, mtu ambaye mawazo yake yanachekechwa, nia yake inayumbishwa. Biblia inasema asidhani ya kwamba atapata kitu. Siku za Eliya katika Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18, Eliya pia aliwakemea watu wenye tatizo hilo. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 21. Wafalme wa Kwanza 18:21. Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Akawakemea. Bwana ikiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni huyo. Na hapa tuna tatizo la watu ambao wakiona amekaa mwaka mmoja kanisani, miaka miwili hajafanikiwa, anaanza kuwatafuta wanajimu, anatafuta waganga kienyeji. We amua tu, kama unataka ufanikiwe kupitia mashetani, nenda kajiingize.
ili uangamize nafsi yako. Na kama unataka kufanikiwa kupitia Mungu aliye hai, Mungu wa mbinguni, kaa miguuni pake. Sema amina tena. Kaa miguuni pake mpaka akufanikishe. Sio eti unajua mimi mchungaji nimeamua kukaa kwa Bwana, lakini kwa sababu nimechelewa kuolewa, basi ngoja nitoke kidogo nitarudi. Utaenda motoni. Utaenda jehanamu. Tunaonaga hata kuna watu wanakujaga hapa kanisani, mimi mchungaji nilikuwa Mkristo, unamwona kapigwa kipigo kikali. Na unajua ni ngumu sana kurudi. Ni ngumu sana. Biblia inasema katika Mithali sura ya kwanza, nilipowaita hamkuitika, siku ya msiba wenu mimi nitacheka. Sasa kuna baadhi wakirudi Mungu anawasamehe, lakini mapigo yao yataendelea katika dunia hii kwa sababu walimwacha Bwana kwa makusudi. Unapomwacha Bwana kwa makusudi, Biblia inasema utateswa mateso mengi yanayotokana na makusudi yako. Wakati Paulo anaokoka, unabii aliopewa na Mungu mwenyewe, Anania akasema, akaambiwa nenda kamwambie nimemtuma, lakini atateswa sana kwa ajili yangu. Kwa nini? Kwa sababu aliwatesa sana watakatifu. Wakati Stefano anakufa alikuwa pale. Yeye ndiye alikuwa mwanasheria anaandika barua za kuwatesa watakatifu. Pamoja na maupako yote, Paulo anasema aliwekewa mwiba na ule mwiba haukumtoka mpaka alikufa. Anasema nikamsihi Bwana mara mbili mara tatu, kitu hicho kinitoke. Mungu akasema neema inakutosha, tembea na ugonjwa wako. Sababu ni nini? Umeua watakatifu wengi. Sababu ni nini? Uliandika barua nyingi za watu wateswe. Sasa nimekuita sawa, nimekupa upako sawa, watu wanaponywa kwa kivuli chako sawa, lakini naweka kamwiba kwenye mwili wako. Akiamka asubuhi anasikia sehemu inamuuma sana, akichangamka imepoa, anaenda kuhubiri mpaka kafa. Sasa hao wanamwacha Bwana, wajue kwa kitu kitakuja. Kwa sababu unapomwacha Bwana kwa makusudi, pap, unakwenda kupiga dhambi. Mungu anasema yes, unamsulubisha mwanangu mara ya pili, utarudi wewe. Sasa ukirudi huku utashangaa vitu vinakuandama, unafanya unachokifanya bado vimekuganda. Anasema huyo ni chombo changu, lakini atapata mateso mengi kwa ajili ya jina langu. Tuyaelewe maandiko wapendwa, hamna haja ya kumwacha Bwana. Hamna haja ya kurudi nyuma. Usiwe mtu mwenye nia ya kusitasita. Biblia inasema umeelekeza uso wako kwenda Yerusalemu, nenda Yerusalemu. Umeelekeza uso wako kwamba mimi na Yesu, nenda wewe na Yesu. Kusiwe na kitu chochote kinachoingia hapa katikati kinachofanya uwe na nia ya namna nyingine. Katika Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 10, Biblia inasema, Wagalatia 5 mstari wa 10. Wagalatia 5 mstari wa 10. Biblia inasema hivi: nina matumaini kwenu katika Bwana ya kwamba hamtakuwa na nia ya namna nyingine, lakini yeye anayewafadhaisha atachukua hukumu yake awaye yote. Anasema naamini hamtakuwa na nia ya namna nyingine. Unajua kuna watu wanakuwa na nia mbaya, wanakuwa na nia za ajabu ajabu, kwa sababu wameathiriwa kwenye nia zao. Ukisoma katika Tito sura ile ya kwanza mstari wa 15, Tito 1:15, utaona anasema vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwa hao walio wanajisi, wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia. Watu wameharibiwa kwa sababu ya maneno walioambiwa utotoni kuhusu wanawake ni watu wa namna gani. Watu wameambiwa kuanzia utotoni kwamba unajua wanawake walimu wao vipofu, alafu anaposema wanawake walimu wao vipofu, anasahau kwamba yeye pia amezaliwa na mwanamke na mama yake yumo. Unajua kuna vitu tumebebeshwa vya kijinga kabisa. Mwanamke usimuonyeshe hiki, usimuonyeshe hiki, usimuonyeshe hiki. Nia zimeharibiwa na akili zimeharibiwa. Ndio maana ndoa za watu wengi hazikai, kwa sababu nia zao na akili zao ziliharibiwa zamani sana, hata kabla hawajaoa. Usimwamini mkeo, maana wanawake hawaaminiki. Si umesikia wa fulani, si umesikia wa fulani. Usimwamini kabisa. Nani kasema?
Kuna wanawake waaminifu kama kina Mariamu, mpaka wanaolewa na Yusufu hajaguswa. Sasa kama hajaguswa kipindi ambapo alikuwa hajaolewa, ataguswaje sasa na mume wake? Ataguswaje? Sasa watu hawa nia zao zimeharibiwa mpaka akili zao. Wanawaza uharibifu, wanawaza ubakaji, wanawaza wizi, wanawaza rushwa. Wakiamka asubuhi, wakienda mashuleni, wakienda makazini, mabarabarani, nia zimeharibiwa, wanawaza rushwa, kuchukua rushwa, hawawazi kupata vitu kwa uhalali. Wanawazo mabaya juu ya watu wengine, kwamba kwa muonekano huu, jinsi alivyonitazama huyo anipendi. Ni nia tu imeharibiwa na zinahitaji kutengenezwa. Wanahitaji kutengenezwa kwa sababu tatizo ni kubwa. Katika Wafilipi sura ile ya 4 kulikuwa na nia zilizogawanyika kwa wadada hao wawili. Walikuwa wanafanya kila kitu pamoja, kama ambavyo inaweza katokea hata hapa kanisani. Unaweza kukuta kina dada ambao walikuwa marafiki, eti sasa hivi hawazungumzi kwa pamoja, hawapatani, eti hawawezi kukaa pamoja. Mimi niliwahi kusikia dada mmoja akasema, nafikiri mimi siku hizi nina urafiki na yule mtu, sijui nini na nini, mpaka unashangaa. Katika Wafilipi sura ya 4 mstari wa 2, na msiye Euodia na msina Sintike, wewe na nia moja katika Bwana. Ni kwa sababu kuna wakati walikuwa na nia moja, sasa nia zao zimegawanyika, hawaungani pamoja. Akisikia huyu anakuja kwenye maombi, yeye haji. Kwa nini yule kisirani pia kwenye maombi yupo? Hapana, usiwe hivyo. Kwa nini ujisikii kufanya kazi na huyu? Alinichefua, alinikwaza. Hiyo sio sawa. Anasema na msi Euodia. Kuna watu ambao hapa mnafanya makazi kwenye sehemu moja, mahotelini, mmefanya kazi miaka mingi na mnajuana tabia zenu hata kabla hamjaokoka. Msilete zile tabia sasa kanisani. Sasa hivi mkikutana hapa nyinyi ni ndugu, kwa sababu mna nia hii moja.
Amen.
Usimtazame huyo mtu kama yule ulikuwa unamjua zamani. Sasa mchungaji, kama na huyo yupo, mimi najitoa. Anasema angalia Sintike na Euodia, walikuwa ni kina dada ambao wanafanya kazi kwa pamoja, wanaomba pamoja, wanafunga pamoja. Sasa kila mtu anaenda njia yake. Paulo ikamsumbua sana. Akamwambia Clement, ingilia kati, wasaidia kina dada, kwa sababu wamefanya kazi kubwa pamoja na mimi. Kwani siku hizi wanemsaidia mchungaji kina nani? Anasema mwe na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwa ndani ya Kristo.
Amen.
Kama mtu ambaye Mungu alikuweka karibu naye, usiruhusu shetani awagawanye kupitia nia zenu. Usiruhusu shetani aseme vitu kupitia nia zenu. Anasema na msie Euodia na Sintike, wawe na nia moja, kwa sababu nia zao. Na shetani akifanikiwa kugawanya nia kati ya mke na mume, kati ya mke na watoto, shetani akishafanikiwa kugawanya nia, anajua mtateswa na ibilisi, mtateswa na mapepo mpaka Yesu anarudi. Kwa sababu hamna nia moja, mtafukuzaje watu 1000? Mtafukuzaje watu 10,000? Katika Luka sura ile ya 14 mstari wa 18, Luka 14:18, wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Wa kwanza akamwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali unisamehe. Wakawa na nia moja ya kuahirisha katika vitu vya kimungu. Na unajua wakati mwingine hata sisi hiki kitu kinatupata. Ni kwa sababu tu hujisikii kwenda kanisani, unainua sababu ambayo sio yenyewe. Ndio hao walikuwa wanatoa sababu ambazo hazipo. Kwa sababu nia yao haikumtaka Mungu, nia yao haikutaka vikao, nia yao haikutaka maombi, nia yao haikutaka mkesha. Hakuwa na nia ya mkesha, anapataje nguvu ya kuja kwenye mkesha? Hakuwa na nia ya ibada, anapataje nguvu ya kuja ibadani? Anasema wakatoa udhuru kwa nia moja. Mbona hatuja kuona kwenye mkesha? Mtumishi wa Mungu, hiyo siku ilikuwa ni siku ya ajabu, kashafukia mashimo. Ilikuwa ya ajabu, ilikuwa na nini? Yaani mtumishi wa Mungu, vitu vingine ni vya kumwachia Bwana tu. Na sasa kisha mwambia mchungaji vitu vya kumwachia Bwana, na Bwana yuko juu zaidi ya mchungaji. Na mchungaji unyamaze. Kwa sababu umetajua bosi wako. Huwezi kuhoji tena, umetajua bosi wako ni vya kumwachia Bwana. Sasa wewe utakai kumwachia Bwana? Kumbe tu ni kwa sababu hakuwa na nia ya kuwepo. Na sasa anataka kukwepa, asiseme sana uongo, anataka kukwepa. Anasema wote kwa nia moja wakatoa udhuru. Mimi nimenunua shamba, mimi si nina punda, si mimi nina kondoo, niruhusu. Usiwe Mkristo aina hiyo.
Tunahitaji kuwa na nia moja kwa ajili ya uinjilisti, kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya ukuaji wa kanisa, kwa ajili ya maendeleo ya familia zetu. Na nawataka sana mke na mume wawe na nia moja ndani ya kanisa, ili Mungu awape mafanikio kwa pamoja. Bwana asifiwe. Jambo la pili, matengenezo na ukarabati wa nia zilizoharibiwa. Matengenezo na ukarabati wa nia zilizoharibiwa. Pale Wafilipi tulipokuwa tumesoma hapa mwishoni mwishoni, sura ile ya 4 mstari wa 2 na wa 3. Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 2 na wa 3. Na msiye Euodia na msiye na Sintike, wawe na nia moja katika Bwana. Angalia matengenezo yanafanywa. Na nataka na wewe pia mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hawa. Ukigundua kuna watu ambao wanapaswa kuwa na nia moja alafu nia yao inagawanyika, fanya bidii kuiunganisha nia yao. Nimesoma Filipi sura ya 4 mstari wa 2 na wa 3. Ukigundua kwamba kuna wapendwa ambao walikuwa wanafanya biashara vizuri, sasa wanafarakana wanagombana, waweke chini, wawe na nia moja. Paulo ndio aliagiza kwamba matengenezo yafanyike, na alimpa maagizo maalum mtu anaitwa Clement, akae na wale kina dada wawili, awaambie shida yenu ni nini? Nyinyi wote ni ndugu katika Bwana, wapi mnakosana? Akasema mstari wa 3, na nataka na wewe pia mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hao, kwa maana wanaishindania Injili pamoja nami, na Clement naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima. Usichochee watu wanapogawanyika nia zao. Usichochee watu wanapokosa kuwa na nia moja. Unganisha watu wawe na nia moja. Na matengenezo yanapaswa kufanyika hata kwenye kiwango cha toba, endapo watu walikosana katika nia ambazo zilitokana na maneno ya uongo. Walichochewa, waliambiwa uongo, alafu hatimaye wakakosana. Hao watu wanapaswa kupatanishwa ili waweze kurudi katika nia moja. Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 48. Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 48. Biblia inasema, tasoma mstari 48 na 49. Biblia inasema hivi: watakaporejea kwako kwa mioyo yao yote na kwa nia zao zote katika nchi ya adui zao waliowachukua mateka, wakiomba kwa kuikabili nchi yao uliowapa baba zao, na mji huu uliouchagua, na nyumba hii niliyojenga kwa jina lako, basi uyasikie maombi yao na dua yao huko mbinguni makao yako, ukatetee haki yao. Sulemani anasema Mungu, kama kuna mtu ambaye atarudi kwa nia, kwa sababu anajua makosa yake, anajua dhambi yake, anajua mabaya yake, basi utamsamehe. Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Tunazungumzia kipengele cha pili, matengenezo na ukarabati wa nia zilizoharibiwa. Warumi sura ya pili mstari wa sura ya 12 mstari wa 2. Warumi 12 mstari wa 2. Wala msifatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Hayo ni matengenezo. Nia ambayo ilikuwa ni mbaya igeuzwe. Nia ambayo ilikuwa ni ovu igeuzwe. Nia ambayo ilikuwa ni katili igeuzwe. Anasema mfanywe upya. Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 23. Waefeso sura ya 4 mstari wa 23. Biblia inasema, Waefeso 4 mstari wa 23, na mfanywe wapya katika roho za nia zenu. Mfanywe wapya, huo ni ukarabati. Ile nia itengenezwe upya ili uwe mtu mpya utakaweza kupata upenyo. Matendo ya Mitume sura ya 28 mstari wa 27. Matendo ya Mitume sura ya 28 mstari wa 27. Matendo ya Mitume sura ya 28 mstari wa 27. Kwa maana mioyo ya watu hawa imepumbaa, na masikio yao ni mazito wa kusikia, na macho yao wameyafumba, Wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao na kubadili nia zao nikawaponya. Unajua maana yake? Shetani anazuia watu wasije kusikia Biblia. Shetani anazuia watu wasije kanisani. Shetani anazuia watu wasisikilize mahubiri yetu. Kwa sababu mtu ambaye anahudhuria ibada 3 kwa juma na mtu ambaye anahudhuria ibada 1 kwa juma, watu hawa ndani yao ni watu wawili tofauti. Watu ambao wanahudhuria ibada 12 kwa mwezi na mtu ambaye anahudhuria ibada 4 kwa mwezi, ndani yao ni tofauti. Nia ya mtu ambaye anahudhuria ibada zote 3 kwa juma, anahudhuria vikao ambazo mchungaji anaviitisha, huwa hiyo nia inakuwa imepondeka. Hiyo nia inakuwa na usikivu, hiyo nia inakuwa na utii. Lakini mtu ambaye anahudhuria ibada 1 kwa wiki, nia yake ikishatoka hapo, Jumatatu inatengenezwa na adui, Jumanne inatengenezwa na shetani, Jumatano inatengenezwa na wanadamu, Alhamisi na wasengenyaji na kadhalika. Huyo mtu unakuta mara nyingi ni mtu mgumu, hawezi kabisa kuwa na moyo uliopondeka, kwa sababu asikii mara kwa mara, anapumbazika. Hata maandiko anayotumia kusimamia ni yale ya uharibifu. Anatumia maandiko anasema ya kumfanya aone kwamba kile anachokifanya ni kitu kizuri wakati ni kibaya, kwa sababu asikii mara kwa mara. Anasema wakisikia mara kwa mara, wakija kanisani katika kila ibada, nitabadilisha nia zao. Kwa hiyo mtu ambaye hapa kanisani unamwona yuko super ni wale watu ambao wanahudhuria ibada mara kwa mara, ni wale watu ambao wanasikia mahubiri ya mchungaji mara kwa mara. Ndio watu tunasisitiza usikose ibada yoyote, kwa sababu unaposikia mara kwa mara, hata kama ulikuwa na nia mbaya, hata kama ulikuwa na kusudi baya, ile nia inabadilishwa, ile nia inageuzwa, na ni Mungu anayesema, sio sisi. Na haya maandiko Paulo alikuwa anayanukuu kutoka katika Isaya na sehemu zingine, ya kwamba watu wengi waliopumbazwa mpaka wanajikuta hawawezi kuwa na ndoa nzuri, hawawezi kuwa na furaha na watoto wao, ni watu ambao hawatoi sikio kwa neno la Mungu. Hata kama Jumapili sio lazima kwenda kazini, wanaenda kazini, hawaji kanisani. Hata kama Jumatatu anaweza kupewa nafasi ya kuja kanisani, anasema ni wakati wa mapumziko kaka. Huyo mtu anakuwa mgumu sana kubadilika, na hata uwezo wake wa kupokea Roho Mtakatifu unakuwa chini sana, kwa sababu ibada yake moja tu kwa wiki, wiki nzima yuko busy na vitu ambavyo vinaua nia yake. Unakuta Jumapili akisikia ujumbe anaomba, anamwambia Bwana nataka nikutumikie. Jumatatu akishaingia kwenye mambo yake anashughulikiwa, Jumanne anashughulikiwa, Jumatano anashughulikiwa, Alhamisi anashughulikiwa, Ijumaa, Jumamosi kila kitu kimekufa. Akipata nafasi ya kuja Jumapili anainuka, asipopata tena chini. Tunahitaji matengenezo. Nasema tunahitaji matengenezo. Nasema tunahitaji matengenezo, na matengenezo yanaanza leo. Isikilize nia yako ya ndani. Sikiliza, una nia ya mambo gani? Yale mema Mungu akupatie, yale mabaya yafanyiwe ukarabati, yaondoke kwa jina la Yesu. Tatu na mwisho, nguvu ya nia moja na matokeo yasiyozuilika. Nguvu ya nia moja na matokeo yasiyozuilika. Katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 11, Mwanzo sura ya 11, nguvu ya nia moja na matokeo yasiyozuilika. Mwanzo sura ya 11, nasoma mstari kuanzia wa kwanza hadi wa 6. Mwanzo 1 mstari wa kwanza hadi wa 6. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi ya tambarare. Katika nchi ya Shinari wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tuyachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tukajifanyie jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Wasikize hawa watu. Biblia inasema wakati Mungu alipomuumba Adamu pale bustani ya Edeni akasema hivi, zaeni muongezeke mkaijaze nchi. Alafu wanatokea watu wanasema tujenge mnara ili tusitawanyike. Nia yao haikuwa nzuri, wanataka kushindana na nia ya Bwana. Ndio maana Mungu alizuia ule mnara.
Lakini Mungu mwenyewe anatuambia kwamba isingekuwa ubaya wa nia yao, lile jambo walikuwa wanataka kufanya asingewepo mtu wa kumzuia, kwa sababu walishadhamiria, walishasema hichi ndicho kitakachofanyika. Nataka nitangaze, mke na mume, kama mna nia njema katika jambo lolote litafanyika kwa jina la Yesu. Nasema litafanyika. Na hata watu ambao ni single mothers, watu ambao bado wako single, ndani yako una nia na jambo fulani jema, Bwana atalithibitisha katika jina la Yesu. Mstari wa 5 Biblia inasema, mstari wa 4 samahani, wakasema haya na tujenge mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Mstari wa 5, Bwana akashuka ili aone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja, wana lugha moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya kutoka mawazoni mwao, wala hawatazuiliwa neno wanalokusudia kufanya. Mungu akaona hata akituma malaika haiwezekani. Akasema hapa na kwenda mwenyewe kutibua usemi. Kwa sababu nia ikiamua katika mema, wewe unafikiri, tazama jinsi ambavyo nia ikiamua katika mabaya, mtu anamchinja binadamu mwenzake kama kuku, na hata woga hamna, kwa sababu nia ishakusudia mabaya, nitamuua tu, nitamuua tu. Anachukua jembe anamkata nalo. Nia hata ya mtu mwenyewe iliyochafuliwa ambayo haijatengenezwa, ikisema nitajiua, inachukua kamba yenyewe, inajifanyia ukatili yenyewe. Ndio maana kama wahubiri lazima tuhubiri kila itwapo leo, ili kama kuna mtu ana nia ya kujiua, kama kuna mtu ana nia yoyote ya ubaya, tunageuza. Na tunapogeuza ndio tumefanya ukarabati. Na maandiko kama alivyosema katika Matendo ya Mitume, wakitusikia watabadilisha nia zao. Nasema watabadilisha nia zao. Kama wadogo zako wanataka kujiua, wabadilishe nia zao. Kama ndugu yako anataka kujifanyia jambo la kiukatili, abadilishe nia yake kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu yeyote ambaye anawaza kukufanyia ubaya wa kupindukia, hiyo nia itageuzwa katika jina la Yesu. Tunamruhusu Mungu mwenyewe aingilie kati. Kwamba wanataka kufanya mpango mbaya juu yako, hautatimia kwa sababu Mungu atashuka kama alivyoshuka hapa. Nasema atashuka kama alivyoshuka hapa kwa jina la Yesu. Angalia katika kitabu kile cha Ruthu, Ruthu sura ile ya kwanza. Kitabu cha Ruthu sura ya kwanza mstari wa 16 hadi wa 18. Ruthu. Ukitoka kitabu cha Waamuzi unakwenda Ruthu sura ile ya kwanza mstari wa 16 hadi wa 18, Biblia inasema, naye Ruthu akasema, usinisii nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, nawe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitendee vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga wewe nami. Basi alipomwona kuwa amekaza nini? Alipomwona amefanya nini? Amekaza nia yake kufuatana naye, aliacha kusema naye. Sema amina. Nia yako njema, nia yako nzuri, nia yako ambayo inatamani baraka tele itakwenda kufanya mageuzi katika jina la Yesu. Nasema una nia yoyote njema ama nia yako imeharibiwa? Kama imeharibiwa utafanya toba, lakini kama iko sawa, ndo wakati wa kutaja na kumwambia Bwana, nataka kosa, nataka upenyo. Bwana, nataka baraka. Hii ndiyo nia nilionayo. Nina nia kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Nina nia kwa ajili ya kazi ya Bwana. Nina nia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mikutano ya mtumishi wa Mungu inasonga mbele vizuri. Hiyo ndiyo nia yangu. Kama una nia hiyo, simama mahali ulipo na umwambie Mungu, hii ndio nia yangu. Na kama nia yako imeharibiwa, usiache kufanya matengenezo. Kumwambia Mungu, sikuwa na nia nzuri, mimi na Euodia hatuzungumzi tena. Euodia na Sintike walikuwa wasemi tena kwa sababu nia yao ilikuwa imeharibiwa. Watu ambao wana nia mbili, wanamtaka Mungu, wanataka na mapepo, wanamtaka Mungu, wanataka na dunia. Biblia inasema watu kama hao Wasije wakadhani ya kwamba watapokea majibu ya maombi yao. Mungu anataka watu wenye nia moja kwa ajili ya nyumba yake, watu wenye nia moja kwa ajili ya uinjilisti. Anasema hao watapokea majibu. Na kuachia uwanja ni wako. Kama kuna sehemu ya kutubu, tubu. Kama kuna sehemu ya kuungama, iungame. Kama kuna sehemu ya kukiri makosa yako, mwambie Bwana, haya ndio makosa yangu, nia yangu sio nzuri, mawazo yangu sio mazuri, nafsi yangu imechafuliwa, Bwana unisamehe. Mungu anajua jinsi ya kuzisafisha nia zetu. Na hata sasa kuna mtu nia yake imebadilishwa. Baada ya haya uliyoyasikia, nia yako imebadilishwa. Lakini uko upande wa pili mzuri na wa baraka, ya kwamba nia yako ina nguvu kupita kawaida, ina uwezo wa kukuletea baraka, ina uwezo wa kukupa ushindi, ina uwezo wa kukupa neema. Anasema Mungu awajalie kuwa na nia moja. Mke na mume wawe na nia moja, wawe na nia moja. Kwa jina la Yesu tumeomba. Kama unahisi kuna sababu ya kutubu kwa sababu ya nia yako, sikwambii nyoosha mkono, lakini nitasema maneno utayafuata. Kama unaona kwamba hapa nahitaji kujaliwa na Mungu, utasema pamoja nami, e Bwana, nia yangu haikuwa njema sana, kwa sababu imeandikwa, nia ya mwili wakati wote ni mauti, ni uharibifu. Na ndivyo ninavyoona nia yangu inataka kufuata uharibifu. Naomba matengenezo, naomba ukarabati kwa damu ya Yesu. Mimi na Sintike tuwe na nia moja, nisiwe na nia inayoharibiwa. Bwana, nijalie kuanzia leo neema ya kuwa na nia njema mbele za Bwana kwa ajili ya makusudi ya Mungu kwenye maisha yangu na familia yangu na hata kanisa langu, katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Mungu akupe hiyo. Mungu akupe hiyo. Mungu akupe hiyo. Mungu atengeneze ndani yako. Mungu atengeneze. Mungu atengeneze. Na sasa nataka uombe. Una nia na nini katika vitu vya kawaida? Anasema kama nia ipo, mtu anafanya nini? Mtu anafanya nini? Una nia ya nini? Nataka uombe juu ya yale ambayo una nia nayo. Mungu atakupatia kwa jina la Yesu. Nasema Mungu atakupatia kwa jina la Yesu. Fungua kinywa chako mwambie Bwana, hii ndio nia nilionayo. Kama ni nia ya ujenzi, utapata kufanya ujenzi. Kama ni nia ya fedha, mtaji wa biashara, utaweza kupata mtaji wa biashara. Kama ni nia njema kwa ajili ya kupata mke mwema, utapata mke mwema. Kama ni nia njema ya kupata mume anayejitambua, mume mwema, mume aliyejitoa, mume ambaye anamcha Mungu, Bwana atakupatia mume anamcha Mungu. Nataka kujua mbele za Bwana una nia gani asubuhi ya leo. Umwambie Bwana nia ulionayo. Mwambie Bwana, hii ndio nia yangu. Nina nia ya kupata kazi nikutumikie. Nina nia Bwana ya mtaji wa biashara ili nipate fedha za kutunza nyumba yangu, familia yangu, na hata Bwana niwe na fedha kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Hebu mwambie Bwana asubuhi ya leo. Anasema kama nia ipo utakubaliwa. Usiangalie una vitu vingapi mkononi. Usiangalie una vitu vingapi nyumbani. Usiangalie una vitu vingapi. Unachohitaji ni nia. Nia ambayo itakwenda kuvuta vitu vingi ambavyo wewe kama mume, kama baba, kama mke mlivihitaji muda mrefu. Leo nitakuombea na hivyo vitu utavipata katika jina la Yesu. Utavipata. Utavipata. Hakuna kukosa kile kitu ambacho kwa nia njema, kwa nia kabisa, kwa nia kabisa. Na hata wakati mwingine umetoa machozi. Hebu mkumbuke huyu mwanamke tulimsoma Ruthu. Sijazungumza sana mambo yake kwa sababu nikaangalia muda umekwenda kidogo. Lakini hebu mkumbuke huyu mwanamke alipokaza nia, hata kama alikuwa mjane, Mungu hatimaye akaenda kumpa Boaz. Mungu amlete Boazi wako. Akasema nitakufuata Naomi, utakapokwenda nitakwenda, utakachokula nitakula, kitakachotutenga mimi na wewe ni mauti tu.
Lakini hata siku ikitokea nimekufa katika nchi ya baba zako, nitazikwa huko. Na mwanamke huyu alikuwa anakwenda na mfuata mkwewe, akiwa hakuna chochote kilichokuwa kimepangwa kibinadamu, lakini hatimaye Bwana akamkumbuka, akamwinua Boazi, tajiri wa mji, kwa ajili yake. Kama una nia njema, Bwana akupatie mume mwema kama Boazi. Bwana akupatie mume mwema kama Yusufu wa Arimathaya, kama Yusufu baba yake mlezi Bwana. Kama una nia kabisa kwamba unataka Mungu akupe utajiri ili kujenga makanisa mengi, kuwa na huduma kubwa, Bwana akupe huo utajiri. Kama una nia kabisa kwamba Bwana akupe kazi ambayo itakuwa na mshahara mkubwa ili uwe na huduma ya kutegemeza madhabahu, ya kushikilia madhabahu, Bwana akupe hilo. Kwa jina la Yesu tumeomba. Sema amen. Sema amen. Nataka Bwana aithibitishe nia yako. Wale ambao mna ndoa na mpo hapa, nyosheni mikono. Sema mimi na mke wangu. Na kama mke uko hapa, sema mimi na mume wangu. Nia yetu kuanzia leo itakuwa moja. Na kwa sababu mmoja wetu anaweza kufukuza watu 1000, tukiwa wote tunafukuza 10,000. Kwa sababu hiyo tunaziita baraka za nia moja mara 10,000 katika jina la Yesu. Sema amen. Bado mikono yako weka juu. Bwana, mikono iliyoinuliwa ni watu ambao wana ndoa. Aidha mmoja ndio yuko hapa, mwingine hayupo, au wote wapo hapa. Kuanzia leo walikuwa wanafanya mmoja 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 mmoja, wakawa na nguvu ya kufukuza 1000, lakini wamesikia jambo hili wakafukuza 10,000. Kwa hiyo baraka yao hawa ikae mara 10,000. Baraka yao ikae mara 10,000. Na Bwana, ili jambo ukalitazame kwa macho yako na ukalithibitishe kwamba wanandoa walioko kanisani hapa hawatakuwa maskini. Hawatakuwa maskini. Hawatakuwa maskini. Na pia nasema hamtakuwa maskini. Utajiri, ukwasi na mali zitakuwa kwenye maisha yenu. Kwa jina la Yesu tumeomba. Sema amen. Sema amen. Utajiri na ukwasi unakuja. Heri na baraka inakuja. Wewe mwingine ambaye uko single, ni mama, ni kijana, ni binti, weka mikono yako juu, sema e Bwana, hii nguvu ulionipa ya kusukuma watu 1000, kufukuza watu 1000, ninaitaka ikafanye kazi sasa. Na kwa sababu nina roho ndani yangu, anisaidie kufukuza hata 2,000 ama 3,000 ama 4,000 ama 5,000 kwa utukufu wa jina lako, ukanipe baraka na mafanikio mara 5,000 zaidi, mara 5,000 zaidi, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, kwa sababu itakuwa hivyo kuanzia leo. Sema amen. Sema amen. Mungu umesema akiwa peke yake angefukuza watu 1000, lakini sisi hatuko peke yetu. Kuna watu hapa wamejazwa na Roho Mtakatifu na kuna watu wana Yesu ndani yao. Kwa hiyo ni kama wako watatu sasa. Na kwa sababu watu hawa katika roho wako zaidi ya mmoja, nguvu yao isiishie kusukuma watu 1,000, nguvu yao isiishie baraka ya watu 1,000, bali natamka angalau kwa kiwango cha chini iwe baraka ya watu 5,000. Na kama inakupendeza 7,500, na kama Mungu hautajali 9,500. Utuweke tu pale ambapo hatutawafikia hawa wanandoa kwa asilimia labda tu 5, usituweke tofauti sana. Sema amina. Sema amina. Nataka Mungu akuweke walau asilimia 10,995. Zile 5 zibaki za wengine ambao wapo katika ndoa na wanatunza ndoa zao. Na hiyo baraka mara zaidi ya 9,000 ije juu yako kwa jina la Yesu. Nasema ije juu yako kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Utashangaa kile utakayokuwa nayo kwenye biashara, kwenye kazi na jinsi Mungu atakavyokuinua. Ninalibariki kanisa zima kwa jina la Yesu tumeomba. Piga kelele, sema amina. Sema amina.
Kama kuna ugonjwa wowote unaosikia kwenye mwili, kuna vijimaumivu, kuna chochote, weka mkono kifuani, nitamke neno juu yako. Na hili neno la mamlaka kama ambalo Yesu alitamka juu ya yule akida na mtoto wake, litakwenda kufanya muujiza wa uponyaji kwa jina la Yesu. Baba, natamka neno la mamlaka juu ya kila ugonjwa unaotokana na mapepo na uchawi. Natamka neno la mamlaka juu ya kila udhaifu wa kawaida kwa jina la Yesu, utoke kwenye lile eneo la mwili. Utoke katika lile eneo la mwili. Utoke katika lile eneo la mwili. Na huyo mtu awe mzima kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Natangaza uzima wako kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Natangaza uzima wako kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Sema amen. Piga kelele, sema amina. Kama uko hapa unamtazamia Bwana kupata kazi katika wiki hii, nyoosha mkono wako. Natamka neno la mamlaka juu yako. Natamka neno la mamlaka juu yako. Natamka neno la mamlaka juu yako. Unakwenda kupata kazi yako. Waliokuzuia mlangoni hawatakuzuia tena. Wanaoleta kisirani juu yako hawatakuwa kisirani tena, kwa sababu hii nguvu ya mamlaka inakwenda kuangusha kila kizuizi kwa jina la Yesu. Nasema vizuizi vyote, vikwazo vyote, hila zote zimedondoshwa katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amina, sema amina, sema amina. Kama ni mfanyabiashara, nyoosha mkono wako juu. Kuna wateja wanakuja leo na kuna wateja wanakuja wiki hii. Na kama kuna wateja walikuahidi alafu wakaanza kutoa udhuru, na wasukuma waje kwako. Na wasukuma waje kwako. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo utafanya biashara wiki hii. Biashara zote ambazo unazifanya, ziwe za chakula, ziwe za mavazi, ziwe za kitalii, biashara za food stuff, biashara yoyote unayofanya, labda biashara za simu, electronics na kadhalika, wateja wanakuja. Wateja wanakuja. Nasema wateja wanakuja. Nasema wateja wanakuja. Ndio hao wanakuja kwa jina la Yesu. Ndio hao wanakuja kwa jina la Yesu. Baadhi yao watakupigia simu baada ya ibada hii. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Wanaitafuta kazi wapokee kazi zao. Wafanyabiashara wapokee wateja wao. Na kila mmoja asipungukiwe katika eneo lolote kwa jina la Yesu. Ule mfungo ambao tunakwenda kufunga, Mungu akupatie nguvu. Nasema Mungu akupatie nguvu. Hautakuwa dhaifu, utakuwa hodari. Hautakuwa dhaifu, utakuwa hodari. Hautachoka kupindukia. Neema ya Bwana itakuwa juu yako katika jina la Yesu Kristo. Piga kelele, sema amina. Umepokea nguvu. Nasema umepokea nguvu.